Sasa kutoa salamu zake za heshima za mwisho na kumwaga kwa mara ya mwisho Dr. John Pombe Magufuli, rais mwenzie, yeye akiwa ni rais wa Zanzibar na Dr. Magufuli akiwa ni rais wa Tanzania nzima, lakini wakishirikiana vizuri, wamefanya kazi kwa muda mfupi sana, chini ya miezi 5, lakini ndio hivyo. Lakini wamekuwa mawaziri hawa kwa wakati mmoja kwa muda mrefu, na baadaye Dr. Magufuli akatangulia kwenye nafasi ya urais kwa miaka 5 mbele, wakati yeye Dr. Hussein akiwa waziri wa ulinzi kwa muda wote huo. Sasa anafuatia mkewe naye anakuja kutoa salamu zake za heshima na taratibu kabisa. Haya, anaondoka. Naam, na kwa utaratibu ulivyo, wameeleza hapa Sofia kwamba anaweza akaondoka kwa sababu shughuli ndio inakuwa imekwisha kwa hapa, na bila shaka yoyote yeye atakuwa sasa anaelekea kwenye mchakato pengine wa kufanya mambo mengine, lakini tutamshuhudia tena huko Chato siku ya mwisho bila shaka.
Ni kweli kabisa Baruani, ni kweli, na amesimama hapo. Pengine kuna maelekezo mengine yatatolewa kabla hajaondoka kabisa katika uwanja huu wa Amani.
Nadhani hapo kinachosubiriwa sasa ni usafiri tu wa ule msafara wake wa magari ufike na anaondoka mahala hapa, lakini ndio mwanzo huu wa shughuli yenyewe sasa kuendelea, kwa maana ya wananchi, kile kilichowaleta hasa hapa kwenye uwanja huu wa Amaan ni kuja kumwaga Dr. Magufuli. Na msafara wenyewe ndio huo umeanza taratibu taratibu, na magari yakiongozwa na pikipiki ile ya kusafisha njia ili msafara uende vizuri bila purukushani zingine zozote. Na baada ya kuondoka kwao ndio wengine sasa watakuja hapa kwa ajili ya kuaga mwili wa Dr. Magufuli. Bado mipango inafanywa pale, naona wale maafisa usalama wanaita kwa mikono, changamka changamka, leta gari huku. Tulikuwa tukimzungumza Dr. Magufuli, Sofia, na mambo yake kadha wa kadha. Kuna masuala kadha yamefanyika hapa na Dr. Magufuli mwenyewe wananchi wa Zanzibar walikuwa wakimzungumza.
Ni kweli kabisa Baruani, wananchi wa Zanzibar wamekuwa wakimzungumza Dr. Magufuli kwa namna ambayo inatuachia dhamana kubwa ya kusema kweli huyu alikuwa ni mtu aliyetaka kuwafanya Watanzania wote wajione ni kitu kimoja, hasa kwa kuhakikisha kwamba rais huyo Dr. Mwinyi ndio anaingia katika gari lake tayari kwa ajili ya kuondoka ili kuweza kupisha sasa yale makundi mengine kama yalivyotajwa hapo awali waweze nao kutoa heshima zao za mwisho, na kisha wananchi wa Zanzibari waliohudhuria hapa waweze kupata nafasi ya kutoa heshima zao za mwisho. Na kwa namna ilivyotangazwa ni kwamba mwili hautatoka eneo hili mpaka pale kila mtu aliyehudhuria hapa apate nafasi ya kupita mbele ya mwili na kutoa heshima za mwisho.
Naam, na kwamba mpaka mtu wa mwisho atakapoaga ndio. Lakini hii Sofia haitashawishi watu waamue na wao kutoka huko waliko kuja uwanjani hapa, lakini bila shaka utaratibu utakuwa umewekwa vizuri.
Ni kweli kabisa Baruani. Na msafara ndio huo unatoka sasa taratibu hapa uwanjani kama unavyoonekana hapo.
Haya, sasa basi
Naam, wanaondoka. Dr. Hussein msafara wake ndio huo, gari moja baada ya nyingine, akiwa ameondoka yeye na amefuatana na mke wake
kila kitu tunajibu leo.
kwa ajili ya kwenda kupumzika, kwa sababu leo si siku ya kazi. Leo imetangazwa tangu jana, Rais Mwinyi alitangaza kwamba leo itakuwa mapumziko. Jana ilikuwa mapumziko kote nchini Tanzania, hata huku Zanzibar kulikuwa na mapumziko, lakini Dr. Mwinyi akatangaza pia kwamba leo kwa sababu ya kuhakikisha Dr. Magufuli pia anaagwa kwa heshima zile zile kama ilivyotokea kule Tanzania bara, basi na huku pia itakuwa ni mapumziko. Kwa hivyo Leo pia imekuwa mapumziko hapa Zanzibar kwa ajili ya kuhakikisha Dr. John Magufuli ambaye amelala mahala hapa anapata watu wengi wa kumuaga na shukrani zao wazitoe kwake ili aende salama. Na kuna unaelezea Sofia kwamba kuna mambo mengi Wazanzibari wamekuwa wakiyazungumza hapo, wamekutana nao hapa na pale, wanazungumza kuhusu Dr. Magufuli na miaka yake 5 na miezi 4.
Ni kweli Barwani. Na wengi ambao wamekuwa wakizungumza nasi hapa wanasema kwamba wakijitazama ndani ya muda mfupi huu ambao Rais Mwinyi amefanya kazi na Magufuli, wanamuona namna gani ambavyo alipandikiza chachu ya utendaji kazi uliotukuka kwa Rais Mwinyi. Na waziri mkuu naye sasa ndio anainuka taratibu kutoka kwenye jukwaa na kuingia kwenye ni usafiri huo ulioandaliwa kwa ajili yake.
Hawa viongozi wakuu wao walikwisha toa salamu zao tangu jana pale Dodoma, wengine walifanya hivyo tangu juzi Dar es Salaam pale uwanja wa Uhuru, na akiongozwa na Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano. Na sasa imekuwa ni ile tu kwamba kwa sababu upo hapo na unakwenda, lakini sasa hapa wanaondoka kwa ajili ya kuwahi majukumu mengine bila shaka yoyote. Sasa waziri mkuu yeye kwake ni safari hii haina hata mashaka yoyote, safari ni moja kwa moja Mwanza kwa ajili ya matayarisho ya shughuli ya kesho, kwa sababu kama unavyofahamu ni muhimu kwake kwenda kukagua maendeleo ya matayarisho ya shughuli itakayofanyika pale CCM Kirumba hapo kesho asubuhi. Kwa hiyo safari hiyo yeye na kamati yake yote ile ya mazishi ambayo iko chini yake, ama tuseme kamati ambayo inashughulika na masuala ya mazishi ama uratibu wa msiba ama kifo hiki cha Dr. Magufuli, ambaye ameambatana na baadhi ya mawaziri akiwemo waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki na wa kimataifa na kikanda. Hali kadhalika kuna waziri Jenista Mhagama yupo, alikuwepo hapa, wote ndio wanaondoka, kina Ummy Mwalimu, waziri wa mambo ya ndani, wote hao ni sehemu ya mawaziri ambao wamo kwenye kamati Zanzibar. Ndio sasa anakwenda kuaga yeye, anaanzia hapa ndio ataongoza hasa baada ya rais kuondoka, nafasi yake kuongoza viongozi wengine, viongozi wa taasisi na mashirika mengine kuja kumwaga hapa na kuonyesha heshima zao za mwisho kwa aliyekuwa amiri jeshi mkuu na rais wa Tanzania Dr. Magufuli. Naam, ndio hivyo tena, ni wakati wa majonzi makubwa na wakati mgumu, lakini hakuna namna nyingine. Jana kulikuwa na shughuli kubwa pale Dodoma, lakini kabla ya kwenda kule bado kuna kiu tumeruka ruka nayo, kila tukitaka kueleza angalau panaingia hiki panaingia hiki, tunaendelea nayo. Huyo ni katibu mkuu kiongozi ambaye naye ametoa salamu zake. Wanaondoka bila shaka yoyote, na kitakachofuatia hapa ni kubaki wananchi ambao watakuwa wanaaga na wao wanaondoka, unaaga unaondoka, ili uwanja usifurike watu wengi, ambapo kila mtu akishaaga aende akarudi nyumbani kwake akapumzike akatafakari kwamba Dkt. Magufuli ameondoka. Watu wamemfurahia, wamemshangilia, wamempongeza, wamehuzunika na kulia kwa vilio vya namna zote unavyoweza kuzijua inapotokea mtu anafariki. Wewe je,